Kibiblia imekaaje mwanamke kubadilisha wanaume?
Kwanza tukija kiroho, mwanamke akishaolewa mara ya kwanza, akaolewa mara ya pili, akaolewa mara ya tatu, maanake huwa tunasema kinachomsumbua Shilole ni roho ya umalaya. Yes, of course, ni roho ya umalaya. Hata angekuwepo hapa tukihojiana wawili, ni roho ya umalaya. Kwa sababu gani?
Mchungaji, kwa nini wale ile industry ya wanawake wale wa Injili wakina Martha Mwaipaja, Christina Shusho, kuna kina Bahati Bukuku, Jennifer Mgendi, kwa nini Upendo Mkone, kwa nini imekuwa ni shida kukaa kwenye ndoa?
Yaani humo ndo shida, yaani shida zote hizo, shida zote hizo.
Ona wote wameachika. Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Prophet Chandaro, ni moja kati ya manabii ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam wakizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kidini. Leo tumekuja kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini imekaaje na aweze kutufafanulia, je, imekaa vipi kwa mlengo wa kidini. Tuanze mchungaji, kwanza habari yako?
Salama.
Bwana mchungaji, nimefurahi kwanza kukutana na wewe asubuhi ya leo. Labda tuzungumzie kwanza Prophet Mwamposa Bulldozer, ona Mwamposa ndio alionekana katika ile event ya Harmonize ambayo Mama Samia pia alihudhuria.
Mwamposa.
Kwenye ma event haya ya kidini imekaaje kwa kumuona mchungaji kama Mwamposa kuhudhuria mazingira kama yale katika maeneo kama yale ambayo ni mziki wa aina tofauti na ambao yeye anautumikia?
Ya kwanza kabisa ninamshukuru Mungu, ndugu mtangazaji, kwa siku ya leo. Mungu ametupa nguvu, ametupa afya kuamka asubuhi ya leo. Lakini niende kwenye pointi, event ambayo aliandaa Harmonize. Nataka nikwambie Mtanzania, swala la mtumishi wa Mungu kuhusika kwenye event ambayo inaonekana kama ni ya kidunia wala sio dhambi. Kuna kosa gani alilolifanya? Hakuna kosa lolote. Ameenda tu kumuunga mkono Harmonize, ameenda kumuunga mkono mama. Na nafikiri kwamba Mwamposa ameenda pale kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan alikuwepo pale. Ina maana ingekuwa rais hayupo pale asingeenda. Kwani mtangazaji, kuna mahali ulimuona Bulldozer Mwamposa, kuna mahali ulimuona Mwamposa alienda nje na siku ile?
Hapana, naonaga event nyingi za serikali na
Yaani hakuna tukio lolote lililofanywa na msanii yoyote wa Bongo Flava au Bongo Movie Mwamposa akawepo. Mwamposa tukio la juzi alikuwepo kwa sababu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na halafu kingine, yes, halafu kingine ule mziki ulikuwa unamhusu mama, na ndio maana walikuwa wengi walikuwa ni wanawake.
mwaliko.
Ndio maana sisi wanaume wengi hatukwenda. Yes.
Diamond hakuwepo kwenye ile event. Diamond hakuwepo. Watu wanajiuliza kwa nini hakuwepo wakati yeye ndo msanii ambaye walipewa mwaliko yeye, Rayvanny na wengine. Kwa nini hakuonekana?
Kitu ambacho najaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, naona hapo kuna kitu kati ya Harmonize na Diamond, bado kuna kitu, na sio Diamond tu, hata Alikiba hakuwepo. Kwa maana yake inaonekana hapo kuna kitu. Ili ujue kwamba kuna kitu, wakati mama anaendelea kuongea, Rais Samia Suluhu aliuliza Diamond yuko wapi? Kwa maana yake pale ile tu kuuliza vile, maana yake kuna kitu. Na yeye alialikwa, Alikiba alialikwa, na wengine walialikwa, wengine hawakufika pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wasanii wawe na umoja, waondoe chuki binafsi, kwa sababu wanaelimisha jamii. Sasa ugomvi wa nini? Chuki ya nini? Yaani kama mtu kufanikiwa atafanikiwa tu.
Mchungaji, kwa nini wale ile industry ya wanawake wale wa Injili wakina Martha Mwaipaja, Christina Shusho, kuna kina Bahati Bukuku, Jennifer Mgendi, kwa nini Upendo Mkone, kwa nini imekuwa ni shida kukaa kwenye ndoa?
Yaani humo ndo shida, yaani shida zote hizo, shida zote hizo.
Ona wote wameachika.
Kwanza Upendo Nkone yuko kwenye ndoa. Yeye yupo kwenye ndoa.
Hii Upendo Mkone ndio ndoa yake
Yes, ndoa yake ya pili. Upendo Nkone, yes, yeye no, yeye nafikiri yeye hakuachika Upendo Nkone.
aliachika fariki, alifariki.
Yeye mume wake alifariki. Yes, Mungu tu ailaze roho mahali pema peponi. Upendo Nkone ni mtu wa Kigoma. Yule pale nimejaribu kumfuatilia muda mrefu sana. Yule pale ni mtumishi wa Mungu ambaye ana hofu ya Mungu. Tofauti na hao wengine uliowataja hawa. Hao uliowataja hawa warukaji tu hawa, warukaji.
Bahati Bukuku, Christina Shusho.
Yaani hao tunawasema hawa. Ndo bara. Wewe uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Yaani Christina Shusho kuna mambo anayoongea yani ambayo anamfunga mwenyewe.
Kama lipi ambayo ameongea amefunga mwenyewe.
Kwa mfano, aliwahi kuwa kwenye ndoa na amezaa watoto, sio mtoto mmoja, amezaa watoto. Umeelewa? Sasa hivi anawashauri wanawake kwamba watulie kwenye ndoa zao, maana akimwacha huyu mwanaume aliye naye sasa hivi anaweza kukutana na nyang'au.
Na akikutana na nyang'au atakuwa tu muhuni. Maana yake anajijibu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe pale anafanya. Hawezi kuiambia jamii kwa sababu kila mtu ana siri yake kwamba mimi naruka na huyu naruka na huyu, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuacha kufanya swala hilo la mapenzi, lazima anafanya. Lazima.
Kwa nini wanamuziki hawa Injili wakiwa wanaanza wanapambania kwenye kutoboa wanakuwa wanatii waume zao?
Kitu ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Watu wengi, yani hususan hawa wadada zetu hawa wa Injili, wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Akiwa bado yuko chini, yuko na familia yake, yuko na mume wake, anamuona mwanaume yuko poa. Akisha toboa, akishafanikiwa, anamuona huyu mwanaume hana maana yoyote. Hiki ndio kinachowaponza. Yaani yeye kwa sababu ya fedha alizonazo anaanza kumuona mwanaume huyu hafai. Hiki ndio kilichowaponza. Hakuna kitu, ni tamaa tu. Tamaa tu za kijinga. Tamaa za kijinga. Lakini niseme tu kwamba hizi tamaa zitawapeleka pabaya. Mungu atawadai siku moja.
Hofu ya Mungu haipo kabisa kwenye
Yaani in short kwamba wasanii wengi wa Injili, mimi niseme kama nabii, Mungu awasaidie sana. Sitaki kuwahukumu moja kwa moja, lakini Mungu awasaidie sana, kwa sababu nimejaribu kufuatilia msanii huyu anapokuwa anachipuka anakuwa ni mtulivu, anakuwa na adabu, anakuwa na nidhamu. Akishatoboa akajulikana tu, yani umaarufu, mwanamke akishapata umaarufu anajisahau. Na pia mwanamke akishapata umaarufu hajui namna ya kumendeni, yani ya kubeba kifua ni kidogo. Vifua vyao ni, nakwambia kweli.
mchungaji. Mbona Nandy ameweza kupata umaarufu, ameubeba?
Sasa Nandy si yuko na mume wake Billnass, Nandy yuko na mume wake.
Nandy ana kitu ambacho wasanii wengi wa muziki waweze kujifunza kupitia Nandy, kwa sababu ni kama vile ni mwanamume ambaye yuko naye na
Sasa hatuwezi kujua maana
anaweza kuwa ni mfano sahihi.
tunaweza tukasema anaweza kuwa mfano sahihi au bado, kwa sababu bado yuko kwenye safari.
Maisha nani?
Maisha yanaweza kaendelea, yote yanaweza katokea. Unajua ama binti zetu pia wana tamaa ya hela. Yaani ni wanawake wachache ambaye anaweza akakataa hela. Ni wachache sana.
Mchungaji
Chache, nakwambia ni wachache. Yaani mwanamke akakataa hela kabisa hivi, ni wachache, ni wachache sana.
Pela akatae.
Awe ameokoka, awe hajaokoka, ni wachache sana. Akatae kabisa muamala hivi. Mihela hii hapa akatae, ni wachache. Na wengi wao wamesaliti ndoa zao kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya tamaa. Anafikiri kwamba akichukua hizo hela na akamtesa huyo mwanaume, akamkomoa huyo mwanaume, atakuwa amefaulu. Kumbe mwanaume huwa akomolewi. Mwanaume huwa akomolewi. Tutolee mfano kama rafiki yangu nani? Mbasha, Emmanuel Mbasha. Emmanuel Mbasha ukiangalia vizuri wala hana kosa lolote ambalo linaweza ikafanya kwamba yeye na mke wake waachane, ila kwa sababu mwanamke, kwa sababu ya ujinga, mwanamke kwa sababu ya tamaa, mwanamke kwa sababu ameshamwacha Mungu. Unajua nikisema niingie ndani sana watahangaika sana.
Bwana mchungaji, next time nitakutafuta zaidi kwa ajili ya mambo mengine.
Watahangaika sana.
Sasa hivi nikwambie shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Najua watu kwanza, hebu wape kwanza neno asubuhi ya leo, mstari mmoja kwenye Biblia ambao wanaweza akaishi nao.
Yes.
Neno moja.
Nawapenda sana mnaonitazama, mnaonifuatilia YouTube, Facebook na kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Prophet Chandaro au Pastor Chandaro, napatikana Mbezi Kibamba, niko Dar es Salaam. Ya, nataka niseme kitu kimoja. Wewe ambao umeolewa ni dada, kaa kwenye ndoa yako vizuri. Na wewe ambaye ni mwanamke, ni mwanaume umeoa, hebu mheshimu mke wako. Mheshimu. Kwa sababu leo utaona kumwacha huyu mwanaume utapata mwanaume mwingine. Ni kweli utamwacha huyu mwanaume kwa sababu labda umemzidi kipato, utaondoka somewhere. Lakini nikwambie ukweli, huyo mwanaume utakayekutana naye sio malaika, na yeye atakuwa na mapungufu yake. Tena anaweza akawa na mapungufu makubwa kuliko hayo ambayo uliona kwa mwanaume wako wa kwanza. Kwa kikubwa, uliyeolewa tulia kwenye ndoa yako, na uliyeoa kaa kwenye ndoa yako. Maana ukiwa kwenye ndoa kuna vitu Mungu anavileta kwenye maisha yako kwa sababu umeingia kwenye ndoa. Lakini ukiwa ni mtu wa kubadilisha wanawake, leo uko na Amina, kesho na Adija, kesho na sikujua, maana yake unafunga milango ya baraka we mwenyewe. Kwa neno kwako unayeniangalia, kuwa makini sana.
Mchungaji, ukishana na swala hili hapo, kuna issue ambayo ina trend kuhusiana na Shilole.
Ndio.
Shilole yeye sasa hivi watu wanahesabu kama ni mwanamume wa nne. Na wanaume wote ambao yuko nao ni wanaume ambao watu wanasema ni wenye umri mdogo, vijana wa kawaida. Yaani kwa yeye age kama vile kwake imeenda, ishaenda sana. Sasa alianza na Nuhu Mziwanda, baadaye akaenda kwa Uchebe, baadaye akaenda kwa Romi 3D, na sasa hivi Yupo na mwanamume mwingine.
Uchebe,
Na juzi ni mdogo mdogo, kijana mdogo.
Tena mdogo mdogo. Ndio. Ndio.
Kibiblia imekaaje mwanamke kubadilisha wanaume?
Kwanza tukija kiroho, mwanamke akishaolewa mara ya kwanza, akaolewa mara ya pili, akaolewa mara ya tatu, maanake huo tunasema ni umalaya. Ni muhuni tu. Yes, ni muhuni tu. Na kama Shilole ananisikiliza, mimi naitwa Nabii Chandaro au Pastor Chandaro, niko Kibamba. Niseme tu kwamba huo ni umalaya. Kwa sababu gani? Kama uliolewa na mwanaume wa kwanza, hujatosheka, ukaona tena wa pili, wa tatu. Sasa hivi uko na mtoto mdogo, unategemea nini? Huo ni uhuni tu. Ni uhuni tu wa kawaida, huo ni uhuni. Hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa, ni umalaya tu, ni uhuni. Hiyo sio ndoa. Ndoa haiko hivyo.
Biblia
Unajua kitu ambacho labda Shilole hajakijua au na watu wengine wanaonifuatilia hawajajua. Iko hivi. Ndoa ina siri nyingi. Ndoa ina siri nyingi. Number one, unapoingia kwenye ndoa, ingia kwa sababu umri umefika, na ingia kwa sababu huyo mtu umempenda. Usiingie kama kujaribu. Sasa mabinti wengi na wanawake wengi wanafikiri kwamba anapompenda mwanaume mwenye fedha, anafikiri kwamba amemaliza. Ni bora umpende mtu vile vile alivyo, mtafute wote. Sasa kinachomsumbua Shilole ni roho ya umalaya. Yes, of course, ni roho ya umalaya. Hata angekuwepo hapa tungehojiana wawili, ni roho ya umalaya. Kwa sababu gani? Hata mama yake aliyemzaa, kama mama yake yupo, hakuna mzazi anayependa mwanamke aachike mara tatu, na leo ni ya nne. Alafu kibaya zaidi, anafanya ujinga na watoto. Sasa mdogo wake yule ni mdogo wake kabisa yule. Mdogo wake kabisa wa tatu. Analala na mdogo wake. Hiyo anawavunjia heshima wa mama walioolewa. Anawavunjia heshima. Ule ni ujinga, ule ni ushetani.
Wengine wanasema amejistiri.
Hapana, sio kujistiri.
Kwa maana hakutaka sasa kuonekana yeye yuko single.
Shilole ambacho anatakiwa kufanya ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye Mungu amemsaidia katika mambo ya sanaa. Kitu ambacho anatakiwa kufanya, inabidi amgeukie Mungu, amrudie Mungu. Asipomrudia Mungu, hata huyu aliye naye sasa hivi ataachana naye. Ataachana naye. Ule ni uhuni tu. Ni uhuni.
Biblia inasemaje kuhusu mwanamke? Wasema Biblia inasema kwamba usitumikie mabwana wawili. Au Biblia inasemaje kuhusu masuala ya mwanamke kubadilika badilika? Kina Rahabu sio na wengine wengine walikuwa wanabadilika hivi.
Yani iko hivi. Hapa kuna imani mbili tofauti. Kuna Waislamu wana imani yao, na sisi Wakristo tuna imani yetu. Sisi tunaamini kwa mujibu wa neno la Mungu, unapooa mwanamke kinachowatenganisha ni kifo, sio ugomvi, sio swala la kutofautiana lipo, hata vikombe vinapokaa pamoja vinagongana. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwenye mahusiano, dada au kaka, umempenda, mmependana, kinachowatenganisha ni kifo, sio magonjwa, sio shida, sio dhiki, kifo tu kwa upande wetu sisi. Sasa kwa wenzetu Waislamu, upande wa wanaume anaoa hata wanawake, anaoa hata wanawake wanne, lakini mwanamke hawezi kuishi na wanaume wanne. Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo Shilole anakosea.
Anakosea sana.
Anakosea sana, anakosea sana. Inabidi nitafute nimsaidie. Nimsaidie tu hata mawazo. Ili kwamba akishafunguliwa ufahamu wake, akajua ni nini maana ya ndoa na ni kusudi gani ambalo Mungu ameliweka ndani yake kuishi duniani hapa. Akibadilika atakuwa mtu mzuri. Ya, Mungu anaweza.
Nafikiri wanaume ndio wana shida anaobadilisha, basi sisi wanaume tuna shida kwenye
Kwenye mambo ya mahusiano ni pande zote mbili. Wanaume wana shida na wanawake wana shida. Yes.
lakini watu wanasema kwamba inawezekana wanaume ndio wana shida, wanashindwa kumfanya yeye awe katika position ambayo ipo comfortable.
No, tukichukulia kama unaona kama Shilole alichokifanya, mwanaume wa kwanza akaachana naye, mwanaume wa pili akaachana naye, mwanaume wa tatu akaachana naye, na huyu wa nne huyu ambaye ni mdogo mdogo, mtoto mdogo, unaweza ukashangaa na yeye akaachana naye. Maana yake ule ni usanii, ule ni uigizaji, hakuna ndoa pale, hakuna maisha pale. Yaani turudi tu kwenye pointi kwamba mwanamke anaweza kuwa shida, mwanaume pia anaweza kuwa shida, lakini tukimtolea mfano Shilole, wanaume waliokutana nao hawana shida. Yeye ndo aliacha. Yaani yeye Shilole ndo aliwaacha, sio kwamba mwanaume ndo alimwacha yeye, yeye ndo anaacha. Yeah.
Labda tuzungumze kwa maana ya yule Shilole ni ana kipato, ni mtu ambaye ana uwezo, ana biashara zake.
Sasa unajua iko hivi, hata kama una kipato, hata kama wewe ni mwanamke una kipato, usimnyanyase mwanaume, usione mwanaume hafai. Kipato chako kisababishe kunyanyasa wengine. Umeelewa? Kwa anachokifanya pale, anamchukua mtu yote anayemtaka kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya fedha zake. Maana yake ule ni ushenzi. Usimuonee mtu ambaye yani ni kama vile anamuonea mtu ambaye ana hali ya chini, yeye kwa sababu yuko juu. Anaona naweza nikachukua tu mtu yoyote. Sio hivyo. Neno la Mungu alisema hivyo.
Alisema hivyo. Alafu kibaya zaidi yuko na mtoto mdogo. Hiyo ndo mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Bora angekuwa na mtu ambaye analingana naye age moja, umri mmoja. Yeah.
Lakini hii industry ya entertainment kuna kitu gani ambacho kimeingia? Kwa sababu Aunty Ezekiel naye ni sample hiyo hiyo. Kuna kina Irene Uwoya nayo ni sample hiyo hiyo.
Lakini sasa Aunty Ezekiel naona yeye ametulia. Yesu yuko kwenye ndoa yake.
Na Irene Uwoya anashapitiaga situation kama hiyo.
Sawa, Aunty Ezekiel unayemzungumzia. Sasa ametulia kwenye ndoa yake sasa hivi. Sasa ametulia. Huyo safi, big up sana huyo safi ametulia. Okay, kama mwanzoni aliharibu lakini sasa hivi ametulia. Na yeye anatakiwa atulie. Ametulia. Sasa unamzungumzia Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel hajazaa na wanaume wawili wala hajawahi kubadilisha badilisha wanaume kama anavyobadilisha huyu. Yeye amezaa na mwanaume mmoja na anaendelea na maisha na ametulia. Hatusikii mambo ya bla bla ya makona makona. Na kitu kingine ambacho wanashindwa kuelewa hawa wasanii wa kike wa Bongo Movie, waelewe kitu kimoja. Mungu aliyewaumba anawajua. Kile wanachokipanda hapa ulimwenguni watakivuna.
Kwa nini unasema hivyo mchungaji?
Anasema hivi nikimaanisha nini? Maana Mungu alipomuumba mwanamke alimpa ufunguo kwenye uzao. Maanake mwanamke anabeba mimba, mwanaume habebi mimba, mwanaume yeye anaweka. Mwanamke ni mtunzaji. Sasa unapoharibu mwili wako kwa kuwabadilisha wanawake au wanaume, ni dhambi kubwa, dhambi mbaya sana.
Mchungaji, kwa nini imekuwa ngumu sana kwa mwanamke mwenye kipato kukaa kudumu kwenye ndoa? Alafu kabla hujaenda kwanza hapa fundi nitakuuliza swali lingine ambalo
Hapo hapo umesema kwamba kwa nini inakuwa ngumu kwa mwanamke mwenye kipato kukaa kwenye ndoa. Namba moja, wanawake wengi ambao hawana Mungu, akiwa na fedha nyingi sana, kukaa kwenye ndoa ni ngumu, kumheshimu mume wake ni ngumu kwa sababu ya ile hela. Lakini kama hana fedha atamheshimu mume wake. Wanawake wengi ni wajeuri kwenye ndoa kwa sababu ya uwezo walionao. Kama mwanamke hana kitu chochote, anakusikiza wewe mwanaume, ndoa inatulia. Ni hivyo, nicho tu, wala kuna kitu kingine.
akipata
Yaani iko hivi, nimesema hivi, hususan wanawake ambao hawana Mungu, anapokuwa ameinuliwa, anaweza kumuona huyu mwanaume ambaye hana kitu, anamuona kama ni boya, ndara za kuendea bafuni, chooni, kumbe hajui kwamba huyu huyu ambaye anamdharau, kesho Mungu anaweza kubadilisha maisha yake.
mchungaji, labda kuna issue moja nataka tuzungumze na wewe kuhusiana na swala ambalo linaendelea hivi sasa la Shilole kubadilisha badilisha wanaume. Mara alikuwa na Nuhu Mziwanda, baadaye akaenda kwa jamaa yule anaitwa Mchebe, baadaye akaenda kwa Romi 3D, sasa hivi kuna mwanamume mwingine. Hawa vijana, unafikiri shida hapa ni nini? Unaona imekaa shida
Siwezi kuzungumzia swala la Shilole. Kwanza ni dada yangu, kwa hiyo siwezi kuzungumzia swala hilo. Nikipata kibali kuzungumzia nitazungumzia, ila sio leo.
sio leo, lakini kumekuwa na shida kwa wasanii kwa kukutana kubadilisha.
Yes. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia habari zao kwa sababu hayo tu. Habari ya Shilole na wanaume zake, siwezi kuzungumzia, ni maisha yake. Sababu kila mtu anachokitengeneza anakivuna. Kwa hiyo sina cha kuzungumza kwa ajili yao.
Labda kwenye Biblia anasemaje kuhusu masuala ya ndoa? Biblia inasemaje?
Biblia na Uislamu ni tofauti. Kwa hiyo siwezi kuzungumza. Kwa upande wa Uislamu ni sawa, kwa upande wa Biblia sio sawa.
Kwa upande wa Waislamu ni sawa kubadilisha wanaume?
Hiyo ni sawa.
Ina Qur'an inaruhusu?
Inaruhusu ndio.
Lakini kwa upande wa Wakristo,
Hairuhusu.
mstari gani wa Qur'an inazungumza kwamba inaruhusu mwanamke kubadilisha wanaume?
Soma tu Surah Nisa. Qur'ani 3 ile soma. Qur'ani 4 soma tu ile kurasa. Soma utangulizi wa Qur'ani 4, Surah Nisa utaona hapo chini.
Kwa Zuena na Baya.
Hana baya kwa nafasi yake. Asa blaza, ubarikiwe sana kwa sababu na bado niko na ibada.
Okay. Lakini mchungaji, mimi shukrani sana, nafikiri umenibless.
Ubarikiwe sana.
Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe.
Amen, ubarikiwe sana.